Kabla, wakati na baada ya uchaguzi, wengi waliojitosa katika dimbwi la siasa walijipata wakitumia kila walichokuwa nacho kupata nafasi ya uongozi. Walipokosa nafasi hii, msongo wa mawazo na kupoteza mali ukawakumba.
If thou shalt without fail.
Kundi la Wasamaria Wema limewaokoa wawaniaji watano ambao hawakufanikiwa, ambao walikuwa wakipania kunyakua kiti cha MCA wadi ya Kenyenyaini, kaunti ya Murang'a.
Makwa na agacemania nakĩo ainũka.
Kinyanjui, ambaye alifanya kazi kama mwalimu wa bodi ya wakurugenzi, aliwakashifu wapiga kura jinsi nyumba na mali yake ilivyoteketezwa na moto wakati wa kampeni. Vijana hao ambao wakati wa kampeni walitumia akiba zao zote wamepokea msaada wa kuanzisha mradi wa ufugaji wa kuku na ng'ombe wa maziwa kwa uendelevu baada ya uchaguzi.
Pia naweza penda sana kushukuru Kamau Adutu kwa sababu ameamua kunisaidia na akanipatia kitu yenye itaniwezesha kujenga nyumba, na niko na check hapa ya 200,000, na hiyo najua itanisaidia kujenga nyumba yenye sasa nitatoka nyumba ya kukodi na niingie kwangu sasa.
Anthony Maina anasema ilikuwa mara yake ya kwanza kuwania nafasi ya kuchaguliwa, akisema alimaliza akiba yote na sasa ameanza kutafuta nafasi ya ajira.
We are very grateful to the MCA Grace City na Stanley Kamau for starting this initiative. It is to support na ni ya kuonyesha na ni ya kupatia wenye walikuwa wamesimama the support and the urge and the power to continue in the same spirit till mpaka hiyo kinyang'anyiro ingine. But as for now we support the initiative na najua itaendelea in the other counties, na hata wenye walikuwa wamesimama hawakufikisha kura, naweza waambia wajipatie nguvu. For those, I know so many people used resources na wakapoteza mpaka marafiki, familia, lakini ningetaka kuahidi there is life after politics and we are saying it is now water under the bridge. Kama mimi nilikuwa namba 3 kwa hiyo kinyang'anyiro, nitumia roughly 500 to 1 million.
Stanley Kamau akizungumza wakati akiwakabidhi msaada huo alikariri kwamba kampeni ni ghali na mara nyingi huwaacha walioshiriki uchaguzi wakiwa na upungufu wa kifedha. Alibainisha kuwa ng'ombe wa maziwa na kuku watawasaidia wanaotaka kuanza kujiongezea kipato, akisema walengwa ni vijana na ambao awali walitegemea kazi duni ili kujikimu kimaisha.
Leo tumekuja hapa kuwasaidia kwa sababu hiyo pesa wametumia na sisi, wametumia na wananchi. Kwa hivyo ni vizuri tuwapatie heshima yao, tusiwatusi, tusiwadharau. Hawa watu wote walikuwa wanatafuta kazi ya kusaidia familia zao na kusaidia wananchi. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie kama watu tuko pamoja, si ndio? Tuweke pamoja, tukae na wao tukijua hakuna mtu amejaribu akatukana mtu mwingine. Kujaribu ndio kufaulu, ndio ikifika mwaka wa 2027 watakuwa na biashara yao, watakuwa na pesa kwa mfuko, watapeleka watoto shule na wataweza kurudi vile biashara zao zilikuwa.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.